Hali ni vipi mdau wa Swahili Media? Leo tena ni siku nyingine ya tarehe 18 siku ya Jumanne mwaka 2021. Karibu tena kwa ajili ya kuangazia zile taarifa za kimichezo ambazo zimejili kwa siku ya hii leo, na tunakwenda kuziangazia zile taarifa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya siku ya leo. Kuna taarifa kubwa kwelikweli, lakini pia kubwa ni kocha wa Yanga kuwaondoa baadhi ya wachezaji kuelekea msimu ujao. Lakini pia taarifa nyingine ni jinsi gani ambavyo klabu ya Simba imejipanga kutaka kufanya comeback kuelekea mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Taarifa mbalimbali pia utakwenda kuzifahamu hapa kupitia magazeti ya siku ya hii leo. Tuanze na gazeti la Mwananchi tuweze kuchambua kila taarifa ambayo imeandikwa kuanzia Mwananchi, Mwanasport na magazeti mengine mbalimbali. Gazeti la Mwananchi, nyuma mwa gazeti hili limeandika kwamba Mwadui kusuka au kunyoa leo ni mchezo wa nyumbani dhidi ya Prisons. Mwadui endapo atafungwa, basi ndio safari ile ya kweli ndani ya ligi kuu bara itakuwa imefika tamati. Lakini pia taarifa nyingine ni Simba dhidi ya Yanga itakosa mvuto. Hii ni baada ya mchezo wa Simba na Yanga kupelekwa mpaka tarehe 3 Julai, na mchezo huo unaonekana kwamba ukichezwa huenda Simba akawa ni bingwa tayari. Sasa kama mchezo utakuwa uko mbali hivyo, hivyo hautaleta mvuto ule ambao watu wengi tulikuwa tumeuzoea. Mara nyingi michezo kama hii inabidi ichezwe mapema, maana wakicheza timu moja tayari bingwa, maana kwamba mchezo utakuwa ni wa kawaida. Wengi huwa wanazungumza hivyo. Pia kwa upande wako, mchezo huu wa Simba na Yanga kupelekwa Julai 3, unaona kama ni sahihi? Kwa sababu wengi wanazungumza kwamba ni mbali, huenda Simba ikawa tayari imetangaza ubingwa. Taarifa nyingine kwenye gazeti hili la Mwananchi, Sosha, mashabiki wamechangia vipigo viwili baada ya mashabiki wa Manchester United kuweza kusumbua kwenye uwanja wa Old Trafford. Lakini pia gazeti la Mwanasport, Sarpong Sogne mtu kati Yanga wapigishwa tizi kwenye mvua. Lakini pia fahamu leo kutakuwa na michezo Mtibwa dhidi ya Mbeya City, mechi ambayo kila mmoja anajua kwamba itakuwaje. Lakini pia 6-2 Simba bingwa, Yanga kuwapigia saluti kwenye dabi ya Julai 3 da. Anasema Yanga kuna uwezekano wakapiga makofi kwenye mchezo wa Julai 3. Sasa mambo haya balaa linaanza sasa, Yanga kwenda kuwapigia makofi Simba wakati tayari kashakuwa bingwa. Ndani mshahara wa mzungu usiwatishe. Huyo ni Nukovic, habari ukurasa wa 15 gazeti la Mwanasport. Nukovic tunafahamu kwenye mchezo wa Simba ndiye ambaye alikuwa muuaji. Salah Bruno ni vita kali nchini Uingereza. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti nyuma, Zuba uachwe ligi kuu ya Uingereza, utamu wote upo top 4. Ni baada ya Liverpool kuweza kushinda. Sasa mambo yameonekana pale kuwa sio rahisi rahisi, yoyote anaweza kushuka. Lakini gazeti la Majira, Gomez nitawabadilishia mbinu Kaizer Chiefs leo kuingia kambini, wagoma kuwa wanyonge. Simba tayari imejipanga vizuri kuelekea mchezo wa Kaizer Chiefs na wameahidi mambo mazuri. Lakini pia Yanga waapa kuzinduka kwa JKT Tanzania, ni Yanga kuelekea mchezo dhidi ya JKT. Lakini pia gazeti la Habari Leo, Kiporo Simba Yanga Julai 3, mbali kwelikweli. Lakini pia Kagera Sugar watakata Kaitaba, hii ni baada ya kuwatandika Ruvu Shooting kikosi cha Masau Bwire mabao 3-1. Lakini pia Simba hakuna kulala Afrika. Gazeti la Nipashe, Zidane sijawaga wachezaji Madrid. Hii ni baada ya taarifa kwamba tayari safari ya Zidane ndani ya Real Madrid ametangaza kuondoka. Lakini pia Yanga Simba zatoa neno kuvaana Julai. Dimba. Gazeti hili pia la Nipashe limeendelea kwa kuandika Simba tutaishangaza dunia matokeo Kaizer wawaita mashabiki kwa Mkapa kuingia kambini leo. Lakini pia Bernard Morrison aahidi naye kwa upande wake kwamba wanaamini kwamba watashinda. Gazeti la Uhuru, kipa wa Liverpool afunga bao la usiku, ni baada ya Liverpool kuwa bila bila 1-1, lakini baadaye likafungwa goli. Lakini pia matokeo ya mechi ya kwanza ya Yanga na Simba ligi kuu bara utaweza kuyaona kwenye gazeti hili la Uhuru. Lakini pia Nabi kufuta makosa kwa JKT, wadau waibuka Yanga kucheza Julai 3. Lakini pia Tulia hawatuliza mashabiki Yanga bungeni. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari, Sport, ambapo ndio gazeti la mwisho kwa siku ya leo, ni kwamba kocha mkuu Yanga kuamua nani aondoke. Yani kocha Nurdin Nabi amewataja wachezaji ambao inatakiwa waondoke ndani ya msimu ujao. Wachezaji wapo 6 mpaka sasa hivi, lakini mmoja wapo ni Fiston Abdulrazak Lamine Moro ambaye tayari anavunjiwa mkataba sasa hivi wako kwenye mambo hayo. Lakini pia taarifa nyingine, kocha wa Al Ahly Mosimane akalia kutikavu, habari ukurasa wa 20. Lakini pia KMC kushuka dimba la Chamazi. Sawa. Lakini pia Sancho avalia njuga kutua United. Hayo pia ni magazeti bwana ya siku ya hii leo. Hivyo mambo mazuri kwelikweli. Toa maoni yako kwa taarifa ambayo pia umesikia hapa. Yanga kupelekwa Julai 3, Simba kurudisha matokeo, lakini pia Nurdin Nabi kuambia wachezaji baadhi wataondoka, lakini pia Fiston ni mmoja wapo pamoja na Lamine Moro ambaye anavunjiwa mkataba. Mimi naitwa Chicharito JR na hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.